Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kusikia mukaddima na utangulizi kutoka kwa shekhe wetu wa mkoa ambaye ndio mudiri am wa Maadul Hayati Islamia, mukaddima uliokuwa mzuri, mukaddima uliokuwa wazi, mukaddima uliokuwa na saraha kabisa, na tumefurahika hata pale alipomuita mtoto wake na kumshuhudisha kwa kuwa bwana Maadul Hayati ni wenyewe, lakini pia mtoto wake pia mwenyewe, na pia akitaka kusomesha asomeshe. Sema soma Maadul Hayati, kila soma Maadul Hayati ana hisa kusomesha. Na katika mambo yote, jambo lililofurahisha katika madrasa, katika beni la wanawake kufanya mchango na zikapatikana hizo pesa, shekhe wetu wa mkoa akaonyesha uaminifu wa hali ya juu kabisa, na akazikataa zile pesa, akasema sizitaki, hata kuzigusa. Akamwambia shika mwenyewe ule mzee Gaso na uzungumze na mdiri, mimi sitaki kugusa hata peni, ambapo kwamba yeye mchango ni kwa ajili yake, lakini hakuweza kuzigusa. Hii ni kuonesha uaminifu hali ya juu, na ndio kumwambia ndio maendeleo yote haya hupatikana kwa uaminifu, kwa katika sifa as-sadiq al-amin, na ndio maendeleo na ndio sifa takatonao wa kweli waaminifu. Na tukakumbuka kule Masawi kwa Sheikh Muhammad Ndoro, ambapo hapa alipotangazwa na MC wa Kondoa Sheikh Mudhan, akisema bwana Sheikh Muhammad huyo ni Mrange, huyo ni basi. Alinuka pale pale akampiga, akamwambia mimi si Mrange, mimi ni Maasi. Hiyo sasa muasi swaraha muasi, hakukubali kupewa kabila isiyokuwa yake. Sasa wewe si sharifu, useme wewe ni sharifu wa nini sasa? Kwa sababu mweupe ama una elimu ama toka Kenya ama toka wapi? Kwa hiyo tutahadharisha mtu asitoke Kenya akasema yeye ni sharifu. Huyo ni malifu, si sharifu. Masharifu wana nasaba zao, wana ukoo wao. Siku ukipiga kiemba utakuwa ni sharifu wewe, ama ukivaa joo, ama ukitoka Kenya, ama ukitoka Lamu, ama Mimu, ama Mambrui, ama Malindi, basi sasa mimi ni sharifu. Na sisi tunataka toka Mambrui sharifu, toka Lamu. Jamaa masharifu hawazaliwi, si muhogo uzaliwa Kenya. Ni nasaba. Na sababu ito mtu akiwa sharifu mwambie lete nasaba yako basi. Sharifu tupigeni simu situeleze. Sisi tunajua masharifu wote wa Kenya. Mwambie fulani kutoka Kenya sema sharifu. Basi tutakwambia sio. Hili tutaka tuwatahadharishe, sababu imekuwa ni mazoea sasa. Kila anayekuja huku ni sharifu. Akija kwa mweupe ni sharifu. Ashakuwa na ndevu sharifu. Ashatoa khutba sharifu. Ashakuwa mwanachuoni sharifu. Jamaa, ono sharifu mweupe na kutoka Kenya. Basi jana ndio penda tabaisha sasa tupate faida kama nilivyosema, mashehe zetu wamepangana hapa kwa kupata faida, itakuwa si vibaya tukipata wakitabaruku kila mtu, ili hata kama ni kwa uchache, lakini azungumze ili tupate faida, tupate ile message. Kuna kitu cha nini? Message. Message huwa ni kitu kichache lakini kina faida kubwa sana. Kwa sasa inshallah tuanze hapa, tuangalie, tutaanza kwa nani? Haya, mwenye Pastor Hussein asema anze kwa Amiri Lulu, kisha je namna hii, kisha Sheikh wa mkoa wa Singida atakatusikie ukinguruma hapa. Na mfano wake Sheikh wa Singida asemaje? Asema mambo ya mufti, usipotambulikana jitambulishe. Basi ikiwa watu hawakutambui basi jitambulishe, mwambie mimi nani, lakini tambulishe ukweli, usiamrishe wewe ni sharifu na wewe si sharifu. Tena sema tu tuniita mimi sio kitu ndo kubali. Mbona ishakuwa kubali kuitwa Mrangi?
Asante.